Kwa sauti, sisi watu ya mlima mashariki, Mount Kenya East, tumekuliwa kwa mfuko kama njugu karanga na wenzetu kwa miaka zaidi ya 60 years. Mabarabara zetu yale yote imejengwa katika mlima Kenya, 77.7% ya pesa na kilomita za barabara ziko Mount Kenya West. 22.3% ndiyo iko Mount Kenya East. Tumesema enough is enough. Sisi tutaamua mwenendo wetu kama Mount Kenya East, na tumeshaamua ati ya kwamba tutakaa ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki. Hiyo tumeamua, na vile vile tunasema namna hii, hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou, we don't care about the results. Hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou ni ya wao watu ya Mount Kenya West, wapige vile wanataka kupiga. The result of Ol Kalou will not interfere with our decision kama Mount Kenya East kusupport William Ruto 2027, kuhakikisha kwamba kura zetu zote kutoka Ntonyiri kufika Sagana kwenda Isiolo kwenda Masinga yote itakuwa kwa kikapu moja ya Mheshimiwa William Ruto na Profesa Kithure Kindiki kama Mount Kenya East. Kwa hivyo nyinyi ambao munapiga kelele kona hiyo, ati mkisema sijui ati watu ya mlima wameshaamua. Wale ambao wameamua, sisi tunafikiria ni nyinyi, lakini sisi watu ya Mount Kenya East tumeamua, tuko ndani ya hii serikali kwa sasa, tukiendelea mbele mpaka 2032. Ama sio ni ukweli hiyo? Hiyo si ni ukweli? Kwa hivyo waache kutisha sisi, waache kutisha sisi, na wawache matusi, wawache matusi. Wanadunisha Profesa Kithure Kindiki, wanamdharau, wanamuita majina, wanamuita Mr. Yes Sir, wanamuita Soprano, wanamuita sijui majina yote. Munaweza itana hiyo majina, lakini tumeshaamua ya kwamba kama Mount Kenya East, we are not concerned with the results of Ol Kalou, we are not concerned with the outcome of Kalou. Mufanye result zenu huko, hatutaki hata kujua ni nani atachaguliwa. Hatutaki hata kujua ni chama gani inachaguliwa. Wakichagua chama ya UDA, sawa sawa. Wakichagua hiyo ingine sijui inaitwa nini, sawa sawa. Sisi tumeamua kama watu ya Mlima Kenya Mashariki, Mount Kenya East, tuko ndani ya hii serikali ili tupate barabara zetu, ili tupate maji yetu, ili tupate stima. Ama namna gani? Haiwezekani ati power connection in our household kutoka 1963 mpaka wa leo, 70% ya pesa zile zimeletwa za stima hapa Mlima Kenya imeenda Mount Kenya West, 30% ndio imekuja Mount Kenya East. Hakuna, haiwezekani. We have by 2027 tutakuwa na zaidi ya kura milioni 2 kutoka Isiolo kukuja Meru, kukuja Tharaka Nithi, kwenda Embu na Mwea na Gichugu. Hiyo yote ni Mount Kenya East. Kwa hivyo wewe Gachagua, uache kututisha, uache kuleta maneno ya cheche, uache kuleta fitina. Tukisema wewe ni mtoto ya Mau Mau, sisi ndio watoto ya Mau Mau kukuliko. Yes. Sisi ndio watoto ya Mau Mau kukuliko na tulipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. General Ruku alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. General Mwariama alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. General Marete Maibungi alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. General Kubukubu, General Kivuti na wale wengine wote, na hao ndio mababa zetu, mababu zetu. Kwa hivyo wawache kutisha sisi.